The True Story. Na kukaribisha kwa mara nyingine tena uweze kunisikiliza, na naamini utapata kitu kikubwa sana sana ambacho yamkini haujawahi kukipata hata siku moja kokote pale. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokazo chemchem za uzima. Linda moyo wako. Mwandishi ni Dr. Arobogasti Kanuti, msimuliaji wako ni mimi Fidelis Daniel Mizola. Muda mwingine huwa nakuwa na maswali mengi sana yananifanya nijiulize kwa nini inakuwa hivi. Kati ya maswali mojawapo huwa najiuliza ni hili: huu moyo wangu mbona kuna muda unanifanya nitamani visivyotamanika? Ni hivi, serikali zote duniani zinatumia kiasi kikubwa sana cha bajeti zao kwenye masuala ya ulinzi. Pia vitu vyote vya thamani huwa vinalindwa kwa ulinzi mkali sana. Angalia ukuta wa Mererani ulivyojengwa kwa gharama kubwa kusudi kulinda madini ya Tanzanite. Pia benki zote zina ulinzi mkali sana kwa sababu zinahifadhi fedha. Hata watu binafsi wanatumia gharama kubwa sana kulinda nyumba zao. Wanaweka mageti, electrical fence, CCTV na mbwa wakali. Vyote hivi vinafanyika kulinda vitu vya thamani. Wote tunajua kuwa ndani ya mioyo yetu ndipo kunapotokea ndoto kubwa, idea kubwa, mawazo mazuri. Kama moyo wako utakuwa na shida, utaathiri mambo mengine yote kwenye maisha. Biblia inasema moyo mzima ni uhai wa mwili. Hii inatokea katika kitabu cha Biblia Mithali 14 mstari wa 30. Kama moyo wako hutaweza kuwa na tabasamu, sura itakunjamana hata ukijitahidi kucheka. Tatizo lililoanzia moyoni huwezi kulificha, kwa sababu zile chemchem za uzima zitakuwa hazipo. Utahitajika uponyaji wa moyo kwanza. Hili jambo si la mchezo kabisa hata kidogo. Ni hatari kuona watu tena wengine bado vijana kabisa wanaruhusu mioyo yao ichezewe kirahisi. Gharama yake ni kubwa sana. Mimi msimuliaji huwa najiulizaga swali moja: nitawezaje kuulinda moyo wangu? Mfalme mashuhuri kuwahi kutokea duniani anatupatia jibu la swali hili. Anasema hivi: moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Haya maneno nakutana nayo katika kitabu cha Biblia Zaburi 119 mstari wa 11. Daudi anatuambia kuwa yeye ili aweze kuulinda moyo wake aliweka mkakati wa kuliweka neno la Mungu la kutosha ndani ya moyo wake. Hii ilimsaidia kuishi maisha ya ushindi. Ndiyo maana hata tatizo kubwa la Goliati lilipowatisha watu wa Israeli, yeye alimpiga bila shida. Neno lilikuwa ndani ya moyo wake, lilimtia ujasiri. Swali kwako wewe msikilizaji unayenisikiliza sasa, wewe moyo wako umeujaza nini? Naamini majibu ya swali hili unayo. Unayo kabisa. Kilichoujaza moyo wako kitatoka tu siku moja. Hakuna ujanja. Mfano, kwa sasa kuna watu wamejaza taarifa kuhusu korona kuliko hata Wizara ya Afya. Unajua breaking news zote duniani zinahusu korona. Usishangae wanaweza kufa kwa hofu tu, kwa sababu mioyo yao imejaa korona, korona. Kwa hiyo kama umejaza umbea utaotoa tu mahali. Kama umejaza picha chafu zitatoka tu. Kama umejaza nyimbo za matusi zitatoka tu. Kama umejaza movie zitakuja kutoka tu. Kama umejaza maarifa ya Mungu yatatoka tu. Kama umejaza tamthilia chafu utazitoa tu. Kama umejaza hofu ya Mungu utashinda. Kama umejaza neno la Mungu litakupa ujasiri wa kukabiliana na hali yoyote ile. Kwa hiyo linda moyo wako kwa gharama zozote zile. Hakuna mlinzi mwingine zaidi yako. Mwandishi ni Dr. Arobogasti Kanuti, msimuliaji wako ni mimi Fidelis Daniel Mizola.
Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki.